Kauli ya uhamiaji ya kusema kwamba Heche amevuka, amekwenda Kenya, wameipata wapi?
Yeah. Labda intelijensia yao. Si wana intelijensia labda. Labda intelijensia yao. Kwa sababu Mheshimiwa
Heche mwenyewe anasema niko nyumbani Tanzania, sijavuka.
Heche
Wao kawaambia nani uhamiaji kwamba Heche amevuka?
ndo nasema labda intelijensia yao, kwa sababu unajua kuna kauli pale Mheshimiwa Heche aliwaambia mpaka uwe ni porous, umeelewa? Na unajua watu wengi wanaoishi mipakani, ile mipaka huwa hawaitambui. Ni kwa sababu tu wakoloni walichora ile mistari, lakini unaweza kukuta mtu ana shangazi yupo Kenya au ana shangazi Malawi anaishi Tanzania, ama ana shangazi Uganda yeye yuko Tanzania. Lakini Mheshimiwa Heche anaambia mimi niko nyumbani. Kwa hiyo ni kazi yao wao kujua kwamba yuko nyumbani ama hayupo nyumbani.
Ndio maana nasema yani mimi kinacho
Lakini pia kama ulivyosema hapa, kama shangazi yuko upande wa pili, mama yuko upande wa pili, anaweza kaa yuko kule pia akasema niko nyumbani.
Pia anaweza kaa yupo kule akakwambia yuko nyumbani. Lakini pia mimi kinachonishangaza ni kwamba labda mimi mtu labda kwa sababu mtu anifahamishe vizuri, lakini mimi ninachowaza ni kwamba alikuwa na nafasi ya kulalamika ni uhamiaji Kenya au Tanzania.
Ngoja kwanza. Uko tumeenda mbali Farhani. Unajua unapofikia mpaka kuandaa press release unatoa, unasema unamtuhumu mtu kwa kutoka nje bila kibali, sawa?
Ndio, ndio.
Na wakati huyo mtu mwenyewe anasema mimi niko Tanzania sijatoka. Natamani kujua uhamiaji taarifa alowapa nani kwamba Heche katoka.
Na bado na mimi pia hapo hapo nina swali.
Yaani mimi ni swala ambalo najiuliza.
Yaani swali lako la uhamiaji na mimi hapo hapo nina swali. Kwamba wanatakiwa kulalamika ni uhamiaji Kenya au Tanzania?
Au uhamiaji Tanzania.
Kwa sababu kama ameenda sio kisheria, maanake uhamiaji Kenya ndo anatakiwa sema kuna mtu ameingia humu ndani hajafuata utaratibu wa kisheria.
Safi yupo. Hajafuata utaratibu.
Kama uhamiaji Kenya wapo kimya,
Unajua kaingia kihalali.
maanake kaingia kihalali.
Nadhani kitu cha kwanza ambacho cha msingi sana, hizi government entities, government institutions, taasisi za kiserikali, inawezekana sio uhamiaji, lakini nataka nitoe rai, ziachane na siasa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yaani ziachane na siasa. Kuna mitego mingine wanajiingiza, walikuwa wanafanya michezo ya siasa ambayo
Bila kujua
Bila
bila kujua.
wao.
kujua.
Yaani iwe serikali, iwe mahakama, iwe taasisi yoyote, iwe bunge, isijikute inatumika kufanya siasa, alafu mwisho wa siku ikajikuta kuna changamoto.
Iwe bunge. Ndio.
Mfano tu mfano. Ile clip ya kwanza kutoka ambayo ilikuwa kama ilikuwa anataka kuvuka, ujue ilikuwa ni kila kitu ni siasa.
Of course.
Unaelewa hapo?
Unachukua passport, usemi kwa nini unachukua passport ya mtu.
Unaelewa hapo?
Unasema kwamba uruhusiwi kusafiri. Unaulizwa kwa sheria ipi ambayo siruhusiwi kusafiri?
Kwa sheria ipi unatoa macho?
Unatoa macho usemi kwa sheria gani?
Unaelewa? Cha pili sasa, kama ulivyosema, tulitegemea sisi uhamiaji Kenya watulalamikie, uhamiaji Kenya watulaumu.
Kwa bana amekuja mtu kinyume na sheria.
Kule sasa wangempiga pini.
Kizuizini.
Yaani huwezi kutoka kuingia upande wa pili.
Ndio.
Unasema hapo? Wakati upande wa kwanza hujakamilisha.
Kabisa.
Kwa maana huna exit.
Ndio.
Passport yako inaonyesha pale exit.
Hajapigwa muhuri.
Alafu sasa ilitakiwa kama kwa vile tu taasisi za serikali haziamini katika dua na maombi. Walivyojua baada ya kwamba amevuka bila kufuata taratibu, walitakiwa kazana dua na maombi kule aliko kule litokea la kutokea.
Akamatwe. Akamatwe.
Lolote lile.
Alafu arejeshwe.
Arejeshe sasa tupa utaratibu.
Wamdeport, wampe utaratibu sasa.
Lakini ukiona upande wa pili kimya.
Alafu wewe ndio unakuja unalalamika.
Alafu pia issue kama hizi za uhamiaji hizi, nadhani okay, watakuwa na intelligence yao, lakini hazikupaswa kuwa aired kiasi kile. Unaelewa hapo?
Kwa nini?
Ili iweje?
Unajua nikwambie kitu? Kuna muda mnaweza kukuta mnamsaidia kiongozi fulani. Wenyewe kwa nia nzuri kabisa mnahisi mnamsaidia kiongozi fulani, kumbe mnampigisha shoti.
Alafu pia kitu kingine, muda wenyewe mambo yashakorogeka.
Mambo yashakorogeka.
Kabisa.
Unaelewa hapo?
Alafu watu wana reason sasa hivi. Alafu pia hata clip ilivyotoka. Yaani katika argument zile za Mheshimiwa Heche na uhamiaji. Yaani kuna wakati unashika kichwa.
Ndio maana nakwambia
Sababu watu wanakuhoji logical questions kwamba kwa nini umechukua passport yangu? Nipe sababu. Unampa mtu sababu. Bana, tume hold passport kwa sababu hii.
1, 2, 3.
Unatoa sababu, unaulizwa kwa sheria ipi? Mimi nimehusika kutengeneza sheria bungeni.
Kwa sheria.
Hebu niambie sheria ipi inayozuia.